Hapo hapo. Ulikuwa unajua tuwezi kukutana, sio? Mwanike oriaka jansukuma. Uneneneka keka kona nalagire mwanike uligwa. Mpaka nakutumia pesa zangu ujue napata wapi hizo pesa? Napata wapi nakwambia? Mimi natoa pesa kwa ajili yako wewe, unaniletea matatizo kila siku. Wewe.
Sikiliza mpenzi wangu Jafeti, unajua unakuwa una maneno mengi unaongea sana, lakini hujui tu tatizo lililonikuta mimi babangu.
Tatizo gani limekupata afu na usiniambie? Kwa hiyo ukipata tatizo kwa unipigie na namba yangu nayo.
Mimi nilishikwa kuumwa, ile ile ulonitumia nilinunulia dawa, ndio maana mimi sikuja.
Uliniambia sasa kama unanunua dawa. Mambo gani unakuja unaniletea hapo? Afu mimi sitaki swaga, unaelewa? Mimi mtu mzima. Wewe bwana kama vipi nipe tu hela yangu bwana tumalizane, kila mtu apite hivi bwana.
Sikiliza basi babangu, usinitie aibu mbele za watu. Mimi kuja nitakuja. Sawa.
Kwa sasa unakujaje?
Mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana.
Vitu lakini unakuja unaanza tena kunipiga chenga zingine, mambo gani hayo sasa?
Nimeambiwa kama chumba kimoja kije ni 50,000.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Eh, alafu hela ndogo sana.
Wewe nikupe tena hela zingine mama, hizo zingine si nishakupaga mama, kwa nini hujaja?
Nini naambiwa? Yaani ukija plasta chumba kimoja shilingi 50,000.
Kuja vipi? Mama.
Plasta bado.
Mimi sitaki tena mambo mengine tuanze kufuatiliana mpaka barabarani kurukiana hivi.
50,000, maana chumba kama ni 20, 40, 50,000.
Unajua mimi nakupenda lakini wewe ndio unaleta mambo mengine ambayo sikiliza.
Eh.
Vipi sasa? Unataka nini?
Mbona tu ina ndogo sana. Eh.
Sema nini?
Kwamba yote.
Mimi sitaki meyusho tena. Unasikia mwanangu? Meyusho mimi sitaki tena.
Kwa mfano ukiniambia 20,000 sasa utafanyaje?
Tufanye kweli basi mwanangu. Wewe ufunguo utakuta hapo chini ya kapeti hapo, au sio?
Ukiniambia 20,000.
Mimi na nenda zangu na chola zangu kwenye mishe zangu.
Eh.
Haya babangu, wala hata usijali.
Au sio? Kwa hiyo sasa mama.
Yeah, amenipa 100,000 sasa hivi. Amenipa 100,000.
Ndio haya sasa, unazingua zingua na nini?